Msanii muunganiko wa wasanii kutokea Afrika, lakini tumemwona msanii kutokea Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, ni moja kati ya wasanii ambao walishiriki pia kuimba wimbo ambao unafahamika kwa jina la Africa Rising. Lakini kuna wasanii wakubwa sana ambao tumewasikia kutoka nchi tofauti tofauti, kutoka Uganda, Nigeria, Kenya na sehemu nyinginezo. Lakini kama nilivyokuambia pale mara kwanza, leo kwenye Kizungumkuti tutakuwa na mgeni kwa sababu tunaelewa siku ya jana tarehe 25 ilikuwa ni siku muhimu barani Afrika, kuadhimishwa kuanzishwa kwa shirika la Umoja wa Afrika OAU ambayo lilianzishwa mwaka 1963, ilikuwa siku kama jana tarehe 25 kule Addis Ababa, nazungumzia Ethiopia. Of course niko na moja kati ya Waafrika ambao tupo nao. Of course mimi naweza nikawa namjua, lakini ngoja ajitambulishe na wewe uweze kumjua. Karibu madam.
Asante sana.
Sawa, mimi naweza nikawa nakufahamu, lakini wasikilizaji pia wanataka kukufahamu zaidi.
Mimi naitwa Ayeta Ann Wangusa, ni mkurugenzi wa CDEA, Culture and Development East Africa. Kwa Kiswahili ni shirika la utamaduni na maendeleo Afrika Mashariki.
Utamaduni na maendeleo. Sawa bwana, umeona jinsi gani ambavyo hii siku imekuwa kubwa mpaka tukaamua tumwalike mkurugenzi wa shirika la CDEA Culture and Development East Africa. Karibu kwanza.
Asante sana.
Sasa
Nimefurahi kufika hapa kwenye kituo cha redio.
cha redio. Karibu sana. Sasa siku ya jana bwana, tarehe 25 ilikuwa ni siku muhimu barani Afrika ambapo tulikuwa tunaadhimisha kuanzishwa kwa shirika la Umoja wa Afrika OAU ambalo liliundwa mwaka 1963. Nakumbuka ilikuwa tarehe 25 siku kama ya jana, pia kule Addis Ababa, Ethiopia. Wewe ukiwa kama Mwafrika unajivunia nini kwanza kwenye hii siku maalum ya Afrika?
Kwanza kabisa najivunia kuwa Mwafrika na kuwa na viongozi ambayo walipigania uhuru. Tunakumbuka miaka kabla 1962 tulikuwa na viongozi kama nani Lumumba, tulikuwa na Nkrumah, hata na Mwalimu ya Nyerere. Wote walipigania uhuru kwa sababu waliamini kwamba kabla ya kupata economic liberation au ukombozi wa uchumi ni lazima tujikomboe kisiasa. So najivunia kwamba tulikuwa na viongozi ambayo walikuwa na wazo hilo, na mpaka sasa hivi ukiangalia unakuta hatuna viongozi wa hiyo aina. Tunajiuliza wako wapi, lakini tunaweza kukaa tuseme asante kwa kutupigania. Na walikuwa na wanawake walikuwepo, sio wanaume tu. Mara nyingi tunaongelea wanaume, lakini walikuwepo wanawake, wengine walikuwa waimbaji, walitua sanaa kama Miriam Makeba, wengine walikuwa waandishi kama Ama Ata Aidoo. Nakumbuka kwenye ile Iko Sanaa Terrace tulikuwa na picture ambazo zinaonyesha tuna enzi baba na mama wa Afrika. Yes.
Sawa, na ukiangalia kutoka mwaka 1963 mpaka sasa hivi mwaka 2021, unaona ni jinsi gani ambavyo miaka mingi sana imepita. Labda una kipi cha kuambia wana Afrika Mashariki kuhusiana na hii siku ya Afrika pia?
Sasa kuna rais mmoja wa Afrika Kusini ambaye anaitwa Thabo Mbeki. Yeye ndiye aliandika andiko ambayo imekuwa maarufu sasa hivi ambayo inasema I'm an African, I'm proud to be an African. Na pale alikuwa anazungumzia kwamba ni lazima turudi kwenye msingi ili tuwe na ile ukombozi wa kiuchumi, kwa sababu tumeshapata ile ya kisiasa, lakini akasema also tukomboe upande wa utamaduni. Unajua, sasa hapo ndio tuna kitu kinaitwa African Cultural Renaissance, kwamba ni kama tuiboreshe, tuienzi, vitu kama hivyo. Na pale kwenye African Union Walikuwa na mchakato wa kusaidia nchi za Afrika kuweka saini kwenye ile document, kwa Kiingereza inaitwa Charter ya African Cultural Renaissance. Hiyo document ni kama sera ambayo inaongoza nchi za Afrika jinsi ya kuendeleza sekta ya sanaa na utamaduni na jinsi ya kuandika nani sera, jinsi ya kufundisha wanafunzi na issues kuhusu utamaduni. So ilisainiwa 2006, lakini mwaka jana tu ndio walipata nchi 15 ambayo walikuwa na ile minimum ili waweze kusema sasa imeingia into force, inaweza kutekelezwa sasa hivi. Na jana kwenye hiyo siku ya Africa Union, bahati mbaya sikuweza kushiriki kwa sababu ya matatizo ya umeme, lakini nilikuwa napaswa kushiriki na wenzangu kuangalia viongozi jinsi walivyofurahia ile document.
Umeme sawa.
Yes.
Sawa, lakini siku ya jana pia tuliona lugha ya Kiswahili imechaguliwa kuwa ni moja kati ya lugha rasmi kutumika katika mikutano yote itakayoendeshwa na Umoja wa Afrika. Waziri wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula amesema siku ya nyuma kilikuwa kinatumika kama lugha ya kazi katika ngazi ya mikutano ya marais. Sasa kupitia hii siku ya Afrika tumeona Kiswahili kimerasimishwa rasmi kuwa ni moja kati ya lugha ambazo zitatumika kwenye mikutano. Sasa wewe ikiwa kama Mwanaafrika Mashariki unazungumziaje kuhusiana na hili swala la Kiswahili pia?
Kwa kweli ni kitu kizuri sana kwa sababu mi nimeenda huko kwenye AU kwenye mikutano mingi and wakiwa wakalimani wanatumia wanatafsiri lugha ya nani Arabic, Portuguese, Kifaransa, Kiingereza, lugha ambazo sio za Afrika, na wanaacha Kiswahili, na hakuna sababu ya kuacha Kiswahili kwa sababu ni lugha ambayo kuna chombo kinaitwa ACALAN. ACALAN ni African Union Language Academy ambayo kazi yao ni kutafiti, kuangalia lugha ambayo inatumika sana, na walisema kabisa kwamba Kiswahili kinatumika sana hapa Afrika, inachukua nafasi ya pili kufuata ile Arabic. So walikuwa wanafanya advocacy, utetezi, ili ionekane kwamba hii lugha inatumika na nchi mbalimbali hapa kwenye bara ya Afrika. So ni kitu kizuri ambayo viongozi wamechukua hiyo hatua.
Sawa, tukiwa tunaenda kumalizia, labda na kipi labda cha kuwashauri wa Afrika ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia www.midundoradio.co.tz kuhusiana na siku maalum ya Afrika?
Mi naweza kusema kwamba tujipende, tujivunie, tupende vya kwetu, na kama sisi kama CDEA tuna art space ambayo tunakaribisha watu kuitumia. Tusifikirie sana kutumia za spaces za wenzetu wakati tuna vya kwetu. So niwakaribishe hapa tuweze kuendelea kutekeleza mambo ya sanaa hapa.
Okay, sawa. Wana Afrika Mashariki ambao mnasikiliza sasa hivi www.midundoradio.co.tz, mmekaribishwa sana Eco Sanaa Terrace, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo waga tunavizungumzia mara nyingi sana kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinapatikana hapa, lakini bila kusahau kuna mandhari mazuri pia ambayo unaweza ukafanya kazi yako kwa ubora wa hali ya juu. Sawa bwana, mgeni wetu tushamalizana naye, lakini ngoja tukawasikilize wadhamini wetu ambao ni Eco Sanaa Hub, alafu tukirudi tunakuja kuungana na mwenzangu Philip Mshana ambaye yuko Dodoma, pia tunazungumza naye kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea pale bungeni, hususani kwa sababu kuna vikao vya bunge vinaendelea na leo ilikuwa bajeti ya Wizara ya Kilimo pia. Kwa hiyo kuna wabunge wengi wamezungumza, tutakuja kujiunga na Philip Mshana. Ngoja tukavute pumzi tukasikiliza dhamini wetu, tukirudi tunakuja kuendelea. Endelea kuenjoy na vipindi vizuri kupitia Midundo Radio, lakini usisahau kutufollow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook na Instagram, tunafahamika kwa jina la Midundo Radio. Asante.
Asante sana.